Wanasema mimi sikuenda shule. Unafikiri watu walisema uongo? Mumai sikia mahali nilisema nilienda shule? Lakini ukikuja huko kwangu ninapanga maneno, my friend. Kwa sababu ya ukarabati, unaelewa? Kwani nyinyi wote mlisoma? Si ni akina Ichung'wah tu ndio walisoma, walipata bahati wakasoma soma vizuri vizuri tu hivi. Lakini sisi wengine wote si ni oye oye. Ama ni aje watu ya oye oye, hebu ainue mkono. Ah, bas, unaona tuko wengi. So unaona nikisimama rais ndaangusha hawa. Kwa sababu watu ya oye oye ni wengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Karibu, karibu Engineer Sudi.
Haya, huyo msichana arudi hapa kwanza. Hey, ngoja. Si tukiamua kusaidia mtu tusaidie yeye kabisa. Ama ni aje? Nikapee ka kitu. Awache kutengenezea nyumbani. Alafu DP pia afanya maneno. Mimi namuongezea 100,000. Usilie, enda fanya bidii. Enda fanya bidii mpaka ung'are, hata hii nywele yako utengeneze ifike hapa, sawa? Eh. Watu wa Kiambu mambo. Mko chonjo? Sasa nyinyi kwani ni nini mnapiga kelele? Kiambu eh? Mko ready na chapa? Eh, mnapenda pesa. Yaani hii 100,000 inafanya na hatujatoa yenu. Na sasa tukitoa mtafanya nini? Hebu mnionyeshe wenye wamefurahi, watu wa Kiambu wamefurahi, watu wamefurahi. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Na mjunga huyo msichana ameenda wapi? Pay security. Eh? Akae wapi huyo msichana? Akae hapa kwa hiyo kiti yangu hapo ama basi. Ako na kiti hapo. Mmefurahi? Mnanijua? Mmai niona? Hebu nyamai niona wainue mikono. Kwani nyinyi wote mnanijua? Mnaniona kwa picha? Ha? Bas, si tumefika? Si tuliwaahidi siku ile tukasema tutakuja kufanya empowerment. Si rais anafanya maneno ya mama mboga ya sokoni na huyu naibu wake. Sasa sisi tumekuja kuinua wale wa chini, wale wa boda, wale wa saloon, wale wa duka ndogo ndogo, hiyo maneno. Lakini huyu mjumbe wenu sio mtu mzuri sana. Wacha niwaambie, hii kitu ya empowerment ni mimi nilikuwa nimepanga. Walikuwa wanafaa kuja kwangu mwezi wa 5, lakini ni mkora. Sasa ngoja sikiza. Wakati wa mradha aliniambia twende harambee ya kanisa iko hapa Githunguri. Akakuja akaniambia hapana, unajua kanisa inaishanga saa 7. Baada ya saa 7 wewe kuja kwangu tufanye empowerment. Na akanikoroga mpaka nikakubali. Akaniambia wewe ndio chief guest. Si ni kweli? Lakini Mungu ni nani? Si Mungu ni Mungu. Jana juzi nikaambia Ichung'wah, sasa tunaenda kule asubuhi tukuja saa 8 kwa Kawanjiku. Lakini Ichung'wah tupange pange maneno namna hii. Ichung'wah akaniambia kuna waya ingine wacha niunganishe kwa sababu wewe unakuanga mtu ya mawaya, lakini wacha nikusaidie leo waya ingi.